Mabadiliko yote ya lazima tujipange kabla kwamba yakitokea mabadiliko basi sisi kama kampuni au loji tutawezaje kujisitiri katika hayo mabadiliko.
We knew that we had to adjust to the changes that were going to be implemented. So we were proactive and had the vision early enough to be able to do it.
Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha, na Alfayo Kidata, kamishna mkuu wa TRA, kwa pamoja baada ya ziara hiyo wanazungumziaje hali walioiona?
Kwa taarifa zilizopo ni kwamba watalii wameongezeka hata kabla VAT, baada ya VAT kuongezwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi sote kama viongozi na kama Watanzania tunawajibika kuendelea kutoa elimu kwa watu wetu ili mwisho wa siku wafahamu kwamba watu watalii wakija wengi kwenye nchi yetu tunanufaika ni sisi.
Kwa ujumla swala la VAT nafikiri ninyi wenyewe sasa mmekuwa mashahidi kwamba hakuna tatizo, ni Watanzania tubadilike. Serikali inapopanga mipango, inapoweka kodi ni kwa manufaa yetu sote.
Utaratibu wa kodi ya ongezeko la thamani VAT katika shughuli za utalii katika vivutio vya hapa nchini ulianza kutekelezwa Julai mosi mwaka huu na kuzua malalamiko mengi kutoka kwa wadau wa utalii na kudai utaratibu huo utapunguza idadi ya watalii wanaokuja kutembelea hapa nchini.
Junior.
Jamila Omar, Channel 10, Ngorongoro, Arusha.
Jumla ya watahiniwa.